Haujakamilika mchezo wa mpira wa miguu mpaka kuwepo na shabiki. Shabiki tunahesabu kama mchezaji nambari 12 pale uwanjani. Niko hapa na GOD YANGA, shabiki wa Young Africans. Nataka kujua tathmini yake baada ya kutazama mchezo ule Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans na Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Ana yapi ya kuniambia, lakini kabla sijaenda kukuambia nini ambayo ameniandalia, mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Wivrin Tweni, Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika, bila kusahau K4S Security, mabingwa kwelikweli walinzi nchini Tanzania. Pale Instagram wanapatikana pia kwa jina moja tu la K4S Security. Nao pia Johnson Trader wanauza vifaa bora kwelikweli vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, Dar es Salaam. Kufika pale utakutana na duka linauza mbao, bati pamoja na nondo. Bana GOD YANGA, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri na afya njema kama ambavyo unavyoniona ni kijana supavu, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata zile raha ambazo sisi wanayanga tunapenda kuzipata. Yaani
Mi Godi napendaga hii jezi yako huku nyuma, yani GOD YANGA. Afu imekolea kweli kweli, njano yake imewaka sana hii.
sana, kwa sababu uuzi ni ule uzi ambao unapendwa sana na wanayanga kwenye matukio muhimu zaidi. Kwa hiyo ukiandika jambo lako hapa linakaa sawa sawa. Kwa hiyo unavyoiona hii, watu huwa wana doubt sana, kwa nini ni GOD? Kwa nini si GODY? Kwa nini ni GOD? GOD imesimama yani God kama God kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niliandika mahususi kwa sababu nikiangalia namuona Mwenyezi Mungu yuko kwa ajili ya Young Africans, ndio maana nikaandika God Yanga. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni wa Young Africa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu matokeo mengi ambayo Young Africans wanayapata ni maajabu ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Yaani wengi hawawezi kufanya, na naweza nikathibitisha hayo kwa kuangalia tathmini fupi tu ambayo naweza kuiangalia Yanga na vilabu vingine. Yanga ndo timu ya kwanza kuanzishwa kwenye nchi hii. Mwenyezi Mungu alibariki hilo, lakini Young Africans ndo mabingwa mara nyingi zaidi kwenye nchi hii, hakuna mwingine amefanya. Lakini nikitizama kitu kingine, Young Africans ndo timu imeifunga timu nyingi zaidi kuliko timu hiyo nyingine kumfunga Yanga, yani kwenye kukutana head to head. Hakuna timu ambayo imemfunga Yanga mara nyingi kuliko ile ilivyofungwa na Young Africans. Kwa hiyo record ni nyingi ambazo ziko kwa Young Africans. Hakuna timu ambayo imeweza kushinda michezo mfululizo bila kupoteza mchezo kwenye michezo mingi kama ambavyo Yanga amefanya michezo 49. Hakuna timu ambayo imewahi kufanya michezo 49 kucheza kwenye ligi yake ya nyumbani kutokupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo record ni nyingi ambazo zimesimama kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni wa Yanga, ndio maana nimeandika God Yanga.
Sawa, mimi nataka kujua pia maana ya huu mua. Nimekuona nao muda mrefu unautafuna, afu ukiniwesha unautafuna, una maana gani?
Huu mua bwana una maana moja. Tulikuwa na shughuli hapa nzito ambayo shughuli ya kiume, shughuli ya kutafuta alama tatu ambazo hizo alama tatu zilikuwa tunazipigania sehemu ambayo watu wanalima miwa. Sasa wao wanalima miwa lakini wanatengeneza sukari. Wanalima miwa, wengine wanakamata wanatafuna tafuna. Sisi hii miwa ikifika mjini kule, sisi hii inaikwa kwenye mashine na kamuliwa inakuwa juisi ambayo watu wanatengeneza zile juisi za miwa za kusafisha safisha kidogo figo na nini. Kwa hiyo hawa hawajui, wamekaa huku maporini wametulia, lakini sisi tunajua matumizi ya mua, ndio maana nikauchukua kwa ajili ya kuwakamulia juisi ya mua. Kwa hiyo tumewakamulia juisi ya mua vizuri na wameipata juisi fresh ambayo haijachanganywa na kitu chochote kile.
Yanga imepata matokeo katika mchezo ule wa jana, lakini kama furaha haijatimia kwa sababu hamkutetema.
Kwanza naweza nikasema kitu kimoja, kutetema tumetetema mara 14 kwenye ligi. Hakuna mfungaji ambayo kwenye timu zingine wanaye mfungaji ambaye amefikisha hizo goli. Kwa hiyo hakuna kwenye timu zingine, lakini ni Fiston Kalala Mayele Predator ambaye amefunga goli 14.
Hayupo. Ila nani?
Kwa hiyo tumetetema mara 14, tumetetema mara nyingi zaidi. Ile game ya jana ilivyokuwa, tulikuwa tunahitaji alama tatu tu muhimu. Zaidi ya hapo kulikuwa hakuna kitu kingine cha ziada ambacho tunakihitaji, kwa sababu tunapohitaji alama tatu tunaongoza ligi kwa pointi 6 zaidi ya mpinzani wetu wa nafasi ya pili, lakini ukimwangalia wa nafasi ya tatu ambaye tumemwacha kwa alama 10 ni alama nyingi zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kuweka gepu dhidi ya huyu wa nafasi ya pili. Unajua kwenye ligi mwingine anaweza akafunga goli 5, 7, lakini zile goli zinakuwa kwa sasa hazina kazi mpaka pale ambapo utakutana na mtu kwenye idadi ya points. Lakini sisi tunajilinda zaidi kwenye points. Tunapohitaji points nyingi, tunahitaji kufunga hata goli moja moja kwenye mechi 10, tutapata points zetu 30 kamili, kwa sababu kila goli moja litakuwa na alama zake 3.
Kwa hiyo tunapofunga goli 1-0 tunaondoka na clean sheet. Ina maana tutaondoka na clean sheet 10 katika mechi 10 mfululizo kama tutafunga kwa goli moja moja. Kwa hiyo ni hesabu tu. Unaweza ukafunga goli 7 lakini umefunga 7-1, umekosa clean sheet, tayari umepoteza sifa ya ushindi. Lakini unafunga goli 7 leo, una mfululizo wa mechi 2, unaenda unatoa sare, unafungwa, hakuna cha maana ambacho unakifanya. Kwa hiyo hakuna tuzo kwanza ya magoli mengi zaidi ya top scorer. Lakini pia naweza nikawaambia hakuna tuzo ya assist. Mwenye assist nyingi hayupo. Mimi sijawahi kuona. Msimu umeisha Uingereza, nimeona De Bruyne kapiga assist nyingi. Sijaona tuzo yake yote ambayo amepewa kwamba huyu ni mchezaji bora ambaye anatoa magoli mengi kwa msaada wa kuwasaidia wengine kufunga. Kwa hiyo kwangu naamini top scorer anastahili kuwepo kwetu kwa sababu ana goli 14 mpaka sasa hivi, na ukiangalia mfululizo wa mechi zilizobakia pale Benjamin Mkapa atafunga sana Predator kufika hata goli 20.
Huyu Stephen Aziz Ki huyu, haya magoli ambayo anayafunga GOD YANGA, uliwahi kuona akifunga nani?
Mimi bwana, kwanza nikwambie mtu mmoja tu niliwahi kumuona.
Unafananisha na nani?
Brazilian walikuwa na mtu mmoja anaitwa Rivaldo. Huyu Rivaldo alikuwa na nguvu sana, yuko na fiziki kipindi ambacho kina Ronaldo de Lima wanacheza. Yeye alikuwa sasa side 10, alikuwa akitandika fataki, aisema goalkeeper anatia heshima. Lakini ukimwacha Rivaldo, kuna mwingine alikuwa fullback upande huo wa kushoto, anaitwa Roberto Carlos. Huyo bwana akiweka mpira wa kutenga, akirudi nyuma, akirudi miguu 5 basi utatema itaingia ndani. Akirudi miguu 10 uluki. Kama ambavyo uliona Aziz Ki alifanya kwa Aish Manula, alirudi kama miguu 7 hivi. Alipiga lile shuti, uliona Aish Manula aliishia kuliangalia tu hivi, kutupa mkono ukashindwa kufika kabisa. Na ile inatokana na nini? Ni zile fiziki ambazo yule mwamba amejaliwa. Yule mwamba yuko fiziki kweli kweli. Na bado hatujaona yale maajabu yake ambayo anaweza Azizi akarudi miguu 10, 15 nyuma, akasema anapiga bomba la faulo. Bwana, pale kwenye ukuta kuna watu watakataa kutanda. Unajua golikipa anaposema kaeni watu watano, alafu Azizi karudi miguu 15, kila mtu atamsakizia mwenzie jinsi ya kukaa, kwa sababu anaamini ule mpira ukimkuta atakuwa marehemu. Kwa hiyo Stephen Aziz Ki tunayemuona bado hatujamfaidi zaidi. Nadhani kunavyoendelea kuchanganya kwenye Champions League tutamfaidi Stephen Aziz Ki.
Baada ya ligi Mapinduzi, kule Mapinduzi kule moto pia utaenda kuwaka.
Moto utawaka tena sio kidogo, moto utawaka sana, kwa sababu tumepania kuchukua makombe yote ambayo tunashiriki msimu huu. Kama tumeweza kufanya kwenye ngao ya hisani, tunahitaji kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tayari dalili zinaonekana za kuwa sisi ni machampioni, sababu wengi ni washashindwa. Anayefuatia ni Kibabu Kingunge Ngomali Mwilu, hawezi kushindana na sisi, ambaye yuko nafasi ya pili, ambaye wamemsajili kibabu chao Kingunge Ngomali Mwilu, ambaye amezunguka Ulaya, tukamtumia Yanga, akaenda Geita, akatumika, kashazeeka, ndo wamemchukua wao.
Huyu kibabu ni nani?
Kwa hiyo naamini kwamba wanahitaji msaada zaidi kupitia Kingunge Ngombale Mwiru, msaada wa kiakili labda anaweza kaupata, lakini wa energy hawataupata. Kwa hiyo tutatetea ubingwa wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na tutautetea ubingwa wetu wa FA, lakini mapinduzi ambao hatukuchukua msimu uliopita tutalibeba, na kombe la shirikisho ambalo nakuhakikishia linakuja Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye mwaka 2023.
Usifanye masiara na shirikisho bana.
Hiyo ni uhakika, kwa sababu ukimwangalia Stephen Aziz Ki kwa jinsi anavyoendelea kuchanganya, ndo tunapata ile ladha halisi ya playmaker ambao Afrika kwa sasa ni wachache. Mmoja wapo ni Stephen Aziz Ki. Kwa hiyo Stephen Aziz Ki tutakavyomtumia sisi kwenye mashindano ya kimataifa, na kuhakikishia Champions League inakuja Tanzania.
Sawa, mimi naweka hiyo ahadi kwamba GOD YANGA anahakikishia hapa kombe lile la shirikisho barani Afrika litaletwa hapa Tanzania na klabu ya Young Africans. Mimi na nukuu tu kile ambacho amekizungumza GOD YANGA.
Na ukinukuu vizuri, yani hichi kitu kihifadhiwe, alafu utakuja kuniambia Stephen Aziz Ki magician, panapokuwa na Fiston Kalala Mayele, alafu huku una Morrison, una Miquissone. Kwa hiyo ukiwa na Mayele Soni na ukiwa na,
We, yani kwamba Miquissone tayari.
yani hilo shughuli limeisha, na hilo halina hata siku mbili, litamwagika tu. Likishamwagika ndio utaona kila mtu atakuwa anaitwa Soni, GOD YANGA Soni, utaona Mayele Soni, Aziz Ki Soni, utaona Morrison, Miquissone, Bangala Soni, kina Diala Soni, watakuwa wengi sana.
Miquissone akija.
Haina noma.
Bana, mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni GOD YANGA. Tumezungumza mengi, kubwa zaidi ametupitisha kwenye ule mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans.
Mtibwa Sugar akiangukia pua kwa goli 1-0. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kukaa karibu na Mpenja TV. Nikukumbushe pia habari za Achimwene Safari, sim bingwa kusafirisha abiria kutoka nini tena jamani?
Tiva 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 tiva. Chukua zaidi. Muona pacha yangu hapo.
Pacha yangu huyu ni pachangu.
Huyu ndio godi yangu mwanangu. Chukua mua mwana.
Asanteni. Mimi nimemaliza bana.
Chukua mua mwana.
Utaachwa na usafiri kule.
Asante umemali. Tumemali.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.